Kwa mimi kama mzee wa R1 mabingwa, takieni kombe inaenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. R1 mabingwa. Asanteni sana.
Level yao na yetu ni vitu vili tofauti.
Tofauti.
Kwa walipotunga ile goli sema hakuna shida, hawa ni watoto utacheza mpira. Sema ndio hivyo mpira ulikataa tu mapera pale ameenda kutoa maamuzi.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Haya. Wasema ni oyo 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 ndo wimbo ambao unaimbwa hapa na mashabiki wa R1 Sports ya mabingwa baada ya kuweza kujichukulia ushindi dhidi ya Hala Mauzo wakazi na Eagles wa pale BD bwana, zone ya pili pale. Kwa hiyo sasa hivi ni baada kabisa mchezo kuweza kumalizika kwa kufungana 1-1 na kuweza kuingia kwenye mikwaju ya penalty ambapo R1 Sports wamekwenda kujitwalia ubingwa. Nataka niende kwanza nizungumze na baadhi ya wadau, mashabiki pia na wachezaji wa R1 Sports, tujaribu kuelezea pia wajaribu kutuambia hali zao, lakini pia namna anavyo feel au vipi bwana. Niko hapa nataka nimtafute mmoja baada ya mwingine bwana. Tuanze na baadhi ya mashabiki. Furaha ni kali sana. Oe, hongera sana.
Asante.
Bwana, watoto ni lazima wamepokea alichokuwa na stahili.
Ndio.
Nataka uweze kujaribu kuzungumza chochote kile ulichonacho kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi mimi naweza nikaongea tu, kombe inatuhusu sisi. Ni ya kwetu.
Inatuhusu.
Inatuhusu, lazima mabingwa tunaichukua.
Ila kuna namna labda uko ushakuwa na wasiwasi kusema
Mchezo lazima uwe na wasiwasi, lakini sasa nilijipa imani kwa dogo wa mwisho alivyoshindwa, yani nikasema hapa nimepanda.
Wakati ambapo mchezaji wa Hala Mauzo alivyokosa, Sadiki alivyokwenda, kuna namna watu wako wanasema kwamba Sadiki akishinda kidogo tuna advantage kubwa. Lakini Sadiki alivyoshindwa, kuna namna watu kama mmenyong'onyea hivi.
Baadhi, ila sio kila mtu ambaye amenyong'onyea yani.
Mbona kama unajitoa wewe?
Mimi siwezi nikanyong'onyea yani.
Anaamini. Bwana, hebu jaribu kuongea na wadau katika ile safari sasa kuelekea mpaka tunaliona kombe hili hapa.
Jamani, kwa mimi kama mzee wa R1 mabingwa, takieni kombe inaenda wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. R1 mabingwa. Asanteni sana.
Asante sana. Bwana, huyu ndiye mganga. Wachezaji wa R1 sasa hivi wamepotea. Bwana, furaha ni kubwa sana. Hala Mauzo kule ni vikao mpaka basi. Bwana, jaribu kuwahi hivi. Jaribu kuwahi.
Haitawahi kutokea.
Kipi kinakufanya uweze kujiamini na kusema kwamba huwezi kushindwa kabisa pena?
Yaani mimi najiamini tu. Mchezaji huwa anajiamini kwanza.
Kuna namna wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kuchaguliwa katika ile top 5 ya kupiga pena. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kabisa kujichomoa kwenda kupiga. Ile wago unapangiwa au wewe mwenyewe ndio unaona kwamba acha niende kwanza?
Yaani timu nzima isha kariri kama kapteni ndo anapiga wa kwanza.
Naamini. Bana, sasa hivi Hala Mauzo kule ni kilio bwana.
Yaani timu ndogo ilikuwa ni lazima, so home ilikuwa ni lazima. Maana ni timu ndogo sana kwetu.
Safari imekaaje hivi ya kuelekea mpaka finali?
Yaani hapa hivi tumeshapata njia tayari.
Hatari.
Njia kwenda finali, yaani kombe watupe kabisa.
Sema na mashabiki sasa.
Yaani mashabiki wazidi kupeperusha bendera R1 tu.
Vipi?
Shwari.
Bwana, alikuwa ni Senda huyo. Bwana, kameramani wangu, jaribu kuchangamka. Tosha, vipi hali ndugu yangu?
Salama salama.
Kama mchezo ulikuwaje ndugu yangu?
Namshukuru Mungu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki tulichokipata, maana ndio tulichokuwa tunakitaka. Ya, ulikuwa mzuri kwetu, kwa ndio maana tumeweza kutoka na nini? Na ushindi.
Na imani kuna namna nilifanya nayo mazungumzo ukaniambia bwana, safari imekuwa nyeupe sasa hivi. Kuna namna mchezo ulianza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Kuna namna amefunga bao la kwanza. Hazijapita hata dakika nyingi tayari wakaja wakalitoa. Kwa namna ambavyo uliweza kutazama mchezo, wewe ulifeel vipi baada ya kuona kwamba goli ambalo tayari limekuwa kama la faida limekwenda kuondolewa?
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa. Wao walifanya makosa tukawaadhibu. Pia sisi tumefanya makosa wameweza kutuadhibu. Kwa ni moja ya mchezo. Ya, lakini kurudisha kwa ugoli hajafanya sisi tushushe motisha yetu chini, hapana, kwa sababu tulijua tunawaweza, maana level yao na yetu ni vitu vili tofauti.
Tofauti.
Kwa walipotunga ile goli sema hakuna shida, hawa ni watoto utacheza mpira. Sema ndio hivyo mpira ulikataa tu mapera pale ameenda kutoa maamuzi.
Kuna namna wewe kama goalkeeper umefanya save kubwa sana. Kuna namna wamekuja wakapiga ukatoa. Kuna namna pia mchezaji wa R1 Sports alivyokwenda pia akakosa. Wewe kama goalkeeper, kuna namna labda ilikufanya kama unanyong'onyea hivi?
Yaani kwanza tunapofika kwenye penati 100% golikipa mimi ndo nakuwa msaada wa mwisho. Kwa anapokosa mimi siwezi kutoka kimchezo, maana mimi ndo tegemezi lao. Kwa anapokosa lazima mimi nifanye juhudi nafanyaje na kuweza kufanyaje kurudisha mchezo kama kawaida.
Labda natamani kufahamu ugumu ambao waga upo pale ambapo zile dakika 90 zikiwa zinachezeka na zile hatua za mapenalti. Kwa goalkeeper upi ni wakati mgumu sana kwa upande?
Kwanza hakuna wakati mgumu kwa golikipa anayejielewa. Inapofika kwenye penalti kama hivi, kwa golikipa anayejielewa ni muda wake yeye wa yeye kuonekana. Kwa sababu gani? Inakuwa ni 1 against 1 pale. Kwa ukifanya vizuri pale watu wote wanaona, hakuna mtu atakuwa amegeuka huko wewe. Kwa ukifanya vizuri pale mtu tena kwa ameona. Kwa golikipa anajielewa kwenye penalti ni muda sahihi kwake wa kufanya vitu.
Sawa, naamini mchezaji akikosa pena watu huwa wanamshangaa, lakini goalkeeper kufungwa penalty huwa hawamshangai. Ni kwa nini?
Ni mashabiki tu, lakini kwenye penalti kuna golikipa na mpiga pena na asilimia 70 za kufunga. Golikipa na asilimia 30. Kwa ndio maana unakuta labda akikosa watu wanashangaa kwa sababu yeye ana asilimia nyingi za kufunga. Yeah.
Sawa, jaribu kuambia wadau kutokana na safari yetu hivi kuelekea finali.
Kwanza watulie, maana sisi bila wao hatuwezi na wao bila sisi pia hatuwezi. Kwa hiyo tunahitaji support yao tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea katika hii ligi.
Naamini sana, shukrani sana.
Asante sana.
Habari yako?
Ah, shwari mzee.
Mzima?
Mzima.
Bwana, shangwe ipo nyumbani sasa hivi.
Ah, ni lazima mzee.
Mchezo ulikuwaje kwanza?
Ulikuwa fresh tu. Si uliona hata mwenyewe?
Ulikuwa poa. Iniesta ulikuwa unawaka sana ndugu yangu.
Nilikuwa nawaka. Mbona mimi mwenyewe nilijiona sipo fresh?
Sana. Ulijiona huko sawa?
Ah, sipo sawa kabisa.
Kweli kizuri waga kijioni.
Ah, kizuri waga jioni.
Sawa bwana, naona mauzo sasa mara ya pili sasa unamkanda mtoto wako hivi.
Mara pili kabisa.
Safari inakuwaje hivi?
Safari. Yaani hapa tunakutana na Hodari. Yani hapo kabisa ni kisanga. Maana Hodari nayo nasikia kwamba ni kitishi.
Hodari umewahi kumkanda, ilikuwa ni finali na imani.
Ilikuwa ni finali.
Hivi kutokana na namna ambavyo walionyesha ule uwezo wao katika siku ya finali kuelekea mchezo huu ambao unakwenda kutokea hivi karibuni, umejihadhari vipi na umejiandaje?
Ah, si unajua tena Rawani mzee, wagi najiandaa tu vilivyo. Hapo ni kipigo tu tunapiga mtu.
Aya, Iniesta bwana, umenifurahisha vya kutosha. Iniesta, kuna penalty yako fulani hivi. Kuna namna watu waga wanaamini sana kwamba Iniesta kukosa pena ni vigumu sana. Kuna siri gani hapa?
Hakuna siri yoyote, ni kujiamini tu.
Kujiamini.
Unajiamini tu kupiga.
Wanaokosa wao wajiamini wenyewe.
Ah, unajiamini sema tu ndio hivyo.
Au vipi?
Ndio hivyo tu.
Wanasema na mashabiki wa Rawani wanatamani kusikia neno kutoka kwako.
Kwangu nawaambia tu wasiwe na hofu, wasiwe na hofu, mpira tutacheza tu vizuri, wasiwe na hofu tu mpaka finali.
Shukrani sana ndugu yangu. Bwana alikuwa ni Iniesta huyo bwana. Mchezaji maridadi, mzee wa burudani akiwepo kwenye pitch R1 Sports ya mabingwa, huwa hakuna mtoto, ina maana ukisainiwa pale basi uonesha ukubwa wako. Hapo tunazungumza na wachezaji ambao watakuwa hapo tayari kuweza kuzungumza. Ni East African Boy Chacha Brown akishua nyuma kamera Clever Director. Leo hapa tuna shangwe nyumbani, usije ukaniambia Chocho na shabiki. Mimi nashabikia vitu vizuri, sitaki stress. Na usio bwana, njoo hapa. Mpaka sasa hivi shabiki au bado mchezaji tena?
Mchezaji kama shabiki wa RN.
Sawa bwana, leo hapa Hala Mauzo kapigwa, kapokea kipigo. Jaribu kuzungumza na wadau wa michezo.
Oa mazee, inakuwaje? Mimi ndo beki jambazi, mchezaji halisi, kitovu cha RN.
Anaamini sana.
So mimi nilianza kucheza daraja la tatu kwa RN, nikafika finali, nikacheza daraja la pili, nikafika robo finali, nikapigwa na Young Boys.
Naamini. Na imani goli la Kibu Denis lile.
Kwa muda huo ya Kibu Denis alitupia goli mbaya sana. Ulijuaje wewe? Ndio shida zako hizo.
Naamini sana bwana mchezo. Bwana, safari ipoje hivi kuelekea finali?
Safari kwa muda huo Were ametoa finali.
Yeah. Na vipi?
Kombe ni lazima. Kwere sina mbaya.
Shukrani sana ndugu yangu. Niko na kocha. Habari yako kocha?
Salama, mnaendelea?
Mzima.
Heri.
Hongera sana bwana kwa ushindi.
Asante.
Umesimamia mchezo wako vizuri sana.
Nashukuru sana.
Napenda ukisimamia kuna namna Rawani wanakuwa na asilimia kubwa sana ya matokeo.
Ndio, Mungu anasaidia, ndio maana inatokea.
Siri inakuwa nini kwanza?
Mafunzo tuna zoezi nyingi sana tunatumika.
Bwana, huyu ndo aliyekuwa goalkeeper maridadi kabisa wa R1 Sports na imani inachukua kombe la mabingwa, ulikuwa wepo golini. Leo hii hapa tena Rawani wamemkanda Hala Mauzo kwa mara ya pili sasa hivi.
Ndio.
Safari ipoje kuelekea kwenye kombe lenyewe?
Hapa mimi nabeba kombe, finali ndo kazi yangu pale tu. Kombe ni changu.
Kombe lazima. Bwana, ni maneno ya kocha mwenyewe. Shukrani sana kwa muda wako. Neza, habari yako?
Safi sana tu.
Mzima? Unaitwa nani?
Hamida,
Amida. Bwana, hongereni kwa ushindi.
asante.
R1 Sports umeanza kuishabikia lini au ndo kwa sababu leo imefunga basi ndo tunaruka nayo?
Natoka mwaka juzi.
Au vipi?
Yeah.
Inakupa furaha?
Sana maana wanafanya vizuri sana.
Una stress? Mtoto bwana, natamani ujaribu kuelezea furaha yako baada ya kumpiga Hala Mauzo.
Yaani nimefurahi sana maana Hatungeweka, yani tulikosa nafasi ya kama alama wao ingetufunga. Yaani tungejifungia ndani.
Kuna namna walikuwa wanatamba midomo sana. R1 kivyovyote lazima tutawakinda. Lakini leo hapa amekwenda kuwakanda pia. Natamani uweze kuzungumza kutokana na namna unavyoitazama safari ya kuelekea kulitazama kombe hivi.
Hii lazima tutabeba.
Lazima tabeba. Maneno yako nimesave.
Lazima.
Amida.
Aya.
Bana, ongea na mashabiki wenzio wa kike kwa kuwapa tahadhari na namna ya kujiandaa kuliona kombe ile hapa na tujaribu kushangilia nyumbani.
Wazidi tu kuwapa wachezaji wetu moyo na lazima tu tutabeba.
Au vipi?
Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Bana, kila chenye mwanzo hakikosi mwisho. Bana, ni Clever nyuma ya kamera, East African Boy kwenye mic. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.